Mapenzi ni majani, popote penye mbolea hujiotea. Ni msemo unaodhihirika katika maisha ya Albert Wanyonyi, mhudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma, na mkewe Kerry Wanyonyi kutoka Marekani. Wawili hao wanaishi katika kijiji cha Nyangali, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Walifunga ndoa miaka 4 iliyopita na kujaliwa na watoto wawili. Violet Auma na taarifa hiyo kutoka Bungoma.
Ni katika kijiji hiki cha Nyangali, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, ambapo tunakutana na wapenzi hawa wawili, Albert na Kerry Wanyonyi.
Rabbits, I see.
Kerry ambaye ni mzaliwa wa Marekani aliyesomea masuala ya uchumi alifika nchini Kenya miaka 4 iliyopita kuendeleza Injili pamoja na wazazi wake.
And as he was introducing himself, God spoke to me and said, "This is your husband, and that's why you never found the right one back home."
Hakujua kuwa jua la mapenzi litaangaza maishani mwake na kukutana na barafu yake ya roho.
But God, in the vision, I put my hand on his heart and he put his hand on my heart, and we just understood each other's hearts without words. And I woke up from that vision.
Albert Wanyonyi, mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa akimbeba Kerry kumpeleka sokoni kama mteja wa kawaida, wakati huo wakihudumu katika kanisa moja kaunti ya Bungoma, hakusita kufungua roho yake.
Nikasema sasa hapa hata kama mimi nitajiuma ulimi, wacha nijaribu. Hapo ndio nilijaribu mara ya kwanza. Nikajaribu kizungu ikapotea kidogo. Nikamwambia nakupenda.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Sasa yeye akasema, "What do you say?" Akasema, alafu sasa akili ikakimbia mbio sana. Alafu kitu ya pili yenye nilifuatisha sasa ikasema I love you. Sasa nikajaribu za kizungu. Sasa vile nilijaribu kizungu nilisweat my friend.
Ama kweli upendo haukubali kivumishi, inahitaji ishara na matendo tu.
One of the concerns I had was that people said when you marry a Bukusu, one of the things is you have to know how to cook ugali very well. And the mother-in-law will sit there and she'll watch you make ugali and she'll see if you're good enough to take care of her son, which makes sense. You have to be able to take care of your husband. He said, "My wife, I will cook the ugali." That melted my heart. I felt so happy and so warm inside, just knowing that he was a Bukusu man who was willing to even cook the ugali in our relationship if he needed to.
Albert ambaye aliachia masomo katika darasa la pili anasema alishikwa na kigugumizi kila mara, kwani alikabiliwa na wakati mgumu kujieleza kwa lugha ya Kiingereza.
Hii kizungu nilikuwa tu nachiuma tu peke yangu kwa nyumba. Nikitrain usiku kwa Kiswahili narudia kwa kizungu. Nikichukua kitu kimoja na sasa nikiongea kwa kizungu na kuja kwa Kiswahili na kuja kwa Kibukusu.
Baadaye walifunga ndoa na kujaliwa watoto wawili, ila wanasema changamoto hazikosi.
Hizi potatoes na koroke, hizi viazi na koroke tu ni kweu kama uji. So naona tena kadi sijui nyama tena waongezee. Sasa unajua sasa hiyo mix wewe hujawahi jaribu. Sasa inakuwa ngumu kuhandle, unakata hata hivi unasema hai mimi nataka ugali. Sasa
And then once in a while you schedule time to go see a friend. Here, you just go. I had to get used to that. I would wake up, I would start to cook, and my new husband is here, and he would be like, "Okay, I'm coming. You're not staying here?" And it was just an adjustment on my part to learn the culture.
Japo Albert anaendelea na kazi yake kama mhudumu wa bodaboda, wanasema wana mipango kabambe kuhusu maisha yao ya usoni.
We want to have a school, like a mission school. We want to have a missions training center and a church and several other things. And we're only part of the way there.
Kerry anasema amejifunza mengi ikiwemo lugha pamoja na kupika vyakula vya asili kwa usaidizi wa mama mkwe.
Jina langu ni Kerry Wanyonyi. Nahusima Lukali Mosechewas. I love you very much, my husband. I love managu. Nkunde with moheleha is really, really good too. And I can make my own moheleha.
Ama kweli mapenzi ni kikohozi, hayawezi kufichika. Wenyeji hapa wakiipa familia hii ya Albert na Kerry jina la Mzukusu, maana yake mzungu na Mbukusu.
Nashukuru Mungu kwa sababu tayari Mungu ameniwezea kwanza English kazuri saizi kamepandako cheo kidogo. For my wife now most for me now I'm standing more to look for another man more can understand now. He said shukran, thanks everything what you do for me. I love for him so much.
I can't imagine loving anyone the way I love Albert. I just can't.
Violet Auma, TV47, Bungoma.